Weekend hii imetoka taarifa juu ya tuzo za kocha bora pamoja na mchezaji bora wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mwezi uliotamatika, na mchezaji bora amekuwa Djigui Diarra, timu yake ikicheza mechi mbili ndani ya mwezi uliopita, kwa maana mwezi wa 9 Septemba, Lakini Ahmad Ali naye pia amekuwa kocha bora. Nataka nipate tathmini yenu kwa kile ambacho kimetokea kwa mwezi uliopita ndani ya Ligi Kuu. Umeridhika na Djigui Diarra kuwa mchezaji bora wa mwezi?
Kwanza bila kuzungumza sana, tukumbuke kwamba kila tuzo itakapotoka lazima hayatakosekana malalamiko. Lakini kwa nini mimi binafsi pia sijaridhishwa na tuzo ya mchezaji bora wa mwezi? Kwa sababu kuna timu mbili msimu huu hazijafanya saves hata moja. Kwa sababu yeye ni goalkeeper, si ndio hivyo? Azam na Yanga ndio klabu pekee ambao magolikipa wao hawajafanya save yoyote. Sijui kama naeleweka vizuri. Kwa hiyo unapompatia goalkeeper, yeye ni mchezaji bora wa mwezi, amejishughulisha kwa namna gani kwenye michezo yote miwili mpaka apewe uchezaji bora? Mchezo wa Pamba hakukuwa na shot on target yoyote kwa Yanga, hakukuwa na shot yoyote off target kwenye lango la Yanga. Maana yake golikipa alikuwa anaweza hata asiwepo uwanjani na Pamba wasipate matokeo. Kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City, Mbeya City pia hawakupiga shot on target yoyote. Na hata kuna tukio moja ambalo lilitokea mwishoni ambapo Diarra aliokoa mpira, lakini halikuwa ni shoot by the way, alikuwa kama anakuwa chopped alafu akaenda kauokoa ule mpira.
Sasa ile inaitwa saves, ile inaitwa save.
Save ni mpira ambao goalkeeper ana dive kuokoa baada ya mchezaji kupiga shoot.
Kumbe.
Yeah. Kwa hiyo ukienda kuangalia in terms of saves, hakuna save yoyote ambayo Diarra amefanya. Yes, aliokoa, alizuia mpira kuingia wavuni. Lakini na akaisaidia timu yake kupata alama moja. Hatuwezi kukataa, lakini hatuwezi kumpatia mchezaji bora kwa tukio moja la mchezo mmoja afu tukampatia mchezaji bora wa mwezi, wakati kuna wachezaji wanaweza kuwa wamefanya vizuri kwenye michezo yote. Mfano, kwenye wale ambao walikuwa wako naye, Trabi ambaye yeye yuko Singida ni mchezaji ambaye amefunga goli akiwa kwenye eneo la center back, lakini ametengeneza clean sheet mbili, lakini timu yake pia imeface kusumbuliwa na timu pinzani, sio kwamba haijasave. Nadhani imefanya kama clearance 20 hivi kwenye ukuta wake na golikipa wao amefanya saves tatu. Maana yake yes, wapinzani walikuwa wanawashambulia, akawa anafanya jukumu lake la kudefend, lakini pia alienda kufanya extra kuwapatia alama tatu kwenye mchezo ambao kwenye mchezo dhidi ya KMC. Kwa hiyo utaona kwenye michezo yote miwili ameisaidia timu yake kupata clean sheet, hiyo ni continuously, lakini at the same time ameweza kuipatia goli. Kwa hiyo unaposema kwamba Diarra anastahili kupewa tuzo, ndo tutaanza kuangalia labda popularity ya timu anayotoka. Yanga ni timu kubwa, kwa hiyo mchezaji yoyote anapokuwepo wa Yanga, wa Simba kwenye kinyang'anyiro cha tuzo anaonekana yeye ni favorite kuliko wengine, lakini ukienda kuangalia in reality, Diarra hakustahili kuwa mchezaji bora wa mwezi Septemba. Kwangu mimi nadhani ningeondoka na Trabi kwenye wale watatu waliokuwa wamesalia.
Wewe unasemaje, Kevin Lyamuya? Msikia Ngoso, ye haoni kama mchezo mmoja ulitosha kumpa Diarra man of the match, huku akiwa anaamini mchezo mwingine ambao Yanga walicheza ulikuwa mwepesi zaidi na lango halikufikiwa hivyo, kwa hiyo hakuona mchango wa Diarra kwa kiasi kikubwa kwenye ule mchezo, tofauti na mechi dhidi ya Mbeya City.
Kwanza itambulike ambao waliingia kwenye kinyang'anyiro wote ni washindi wa tuzo, hata kama kuna mmoja ambaye amekosa au yule ambao amekosa na mwingine akaipata, lakini wote ambao wameingia kwenye kinyang'anyiro wote ni wachezaji ambao walistahili kuiwania tuzo na katika mwezi wamefanya kazi nzuri. Lakini mimi sita base sana kwenye swala la tuzo kama tuzo, nitabase kwa mchezaji kama mchezaji mwenyewe. Ili timu itambulike kwamba ina safu imara ya ulinzi, lazima pia iwe na golikipa ambaye yuko very serious kwenye kazi yake. Unajua Diarra kuna kitu kimoja alichokuwa nacho afu watu huwa wanashindwa kukielewa. Diarra anaweza asikupe idadi kubwa sana ya saves kwenye mechi, lakini ni mtu ambaye anaweza akakomand eneo lake kwa umakini wa hali ya juu. Kwamba tunaitazama quality ya Dickson Job, quality ya Ibrahim Ahmad Bacca kwenye namna wanavyoweza kudefend dhidi ya wapinzani, lakini nani ambaye anawapa Extra motivation katika kikosi ni Djigui Diarra, jinsi ambavyo anapowasiliana nao, communication yake jinsi ilivyo, organization yake kwenye safu ya ulinzi kwa kiasi kikubwa inachangia Dar es Salaam Young Africans kuwa na uhakika kumaliza mechi bila kuruhusu mabao mengi. Kwa hiyo kwa upande sasa ambao wanatoa tuzo wenyewe watakuwa na vigezo vyao ambao wanavitazama, lakini katika hivyo vigezo vyao lazima kuna vile vipengele ambavyo ni extra wanavitazama kwa mchezaji hadi wanampatia tuzo. Ana kitu gani ubora wa ziada uliokuwa nao ukiachana na kwamba anaweza akakupa actions tofauti tofauti, saves za mikono, saves za miguu. Maana wakati mwingine kipa anaweza kusema ni hatari kwenye saves za miguu kuliko mikono, wapo makipa namna hiyo. Lakini Djigui Diarra kwa asilimia kubwa sio golikipa anaweza kukupa idadi ya kutosha ya saves kwenye mechi, lakini the way anavyocheza na wachezaji wenzake, the way anavyocommunicate na wachezaji wenzake ndio inaifanya Yanga sasa kuwa timu ambayo ni hatari kwenye swala la ulinzi. Diarra ni mchezaji ambaye akiwa kwenye eneo lake la kufanya saves ama katikati ya milingoti mitatu, hata wapinzani wanakuwa wanafikiria mara mbili mbili namna gani kwenda kumwattack, namna gani kwenda kumshambulia Djigui Diarra, kwa sababu hatujafika kwenye eneo lake mara kwa mara kuweza kumshughulisha kwa saves za kutosha, lakini bado ni mchezaji ambaye ni kama anakuwa ana ngao ya ziada mbele yake ambayo inamsaidia yeye kutopata madhara ya namna hiyo, na hiyo ngao ni hao mabeki wa mbele yake ambao wanamlinda kabla ya washambuliaji kufika kwenye eneo lake. Kwa hiyo anapaswa organize kwanza wale ili aimarishe eneo lake. Nafikiri pia wanakuwa wanaangalia vitu kama hivi kwa sababu kuna vitu vya ziada vya kumtazama mchezaji kuliko hata zile actions zake ambazo ni muhimu pia na haziwezi ukaachwa hivi hivi bila kuzizungumzia.
Mi kwangu najua niko tofauti sana. Of course Anton Trabi pamoja na Mohamed Bakari wamefanya kazi nzuri sana, lakini mi kwangu nilimtazama Paul Peter Kasunda na yale mengi ambayo ameyafanya akiwa na JKT Tanzania kama sehemu ya mambo ambayo yalitosha kumweka kwenye kinyang'anyiro cha tuzo na pengine hata kuwa mchezaji bora wa mwezi Septemba.
Exactly.
Paul Peter unajua ndo alifunga pia bao la jioni dhidi ya Mashujaa, eh? Sijui kama watu wanakumbuka.
Yes, dhidi ya Mashujaa na dhidi ya Azam.
Na kuisaidia JKT kwenye hizo mechi zote mbili, dhidi ya Mashujaa na dhidi ya Azam. Yeye ndo alikuwa shujaa wa kuyaamua yale matokeo. Mechi ya Azam, nakumbuka haya magoli yote ameyafunga kwa staili ambayo viungo wengi hawawezi kufika kwenye hayo mazingira. Kumbuka huu ni mkiungo, unajua eh? Mara nyingi anacheza zaidi kama namba 8, mara chache utamuona kama namba 10 pia anacheza. Lakini anafika na kwenda na uflick mpira kwa kichwa, tena sio kwenye set play. Ni kwenye mazingira ya movement mechi inakwenda, anakuwa na uthubutu wa namna hiyo. Niamini mimi, angekuwa ameyafanya haya Jean Charles Ahoua, angekuwa ameyafanya haya Pacome Zouzoua, tungekuwa tunazungumza kitu kingine. Lakini Paul Peter Kasunda, mimi kwangu naamini in terms ya kuipa timu matokeo na kufaidika kwa kiasi kikubwa, mimi nafikiri alikuwa hata mbele ya Mohamed Bakari na mbele hata ya Djigui Diarra. Sijui ni nini ambacho kimetazamwa zaidi. Unajua pia kwenye mazingira ya kugawa tuzo nayo yanakuwa na mtazamo kidogo wa tofauti, lakini Paul Peter Kasunda amefanya kitu kizuri, to be honest.
Ya binafsi mimi mwenyewe nilikuwa namfikiria yeye, lakini mchezo dhidi ya Azam ulichezwa Oktoba mosi. Manake uliondolewa kwenye, hauwezi kuwepo kwenye ile za Septemba, lakini pia kwenye ile michezo miwili hakucheza yote dakika 180.
Aha. Okay.
Kwa hiyo yeye pia anaanza kuonekana kwamba kama kuna sehemu hakuchangia vya kutosha.
Ah.
Lakini na hapo naelewa kwamba ameonyesha kiwango kikubwa kwenye muda mchache. Na hapo ndio maana yeye hakuonekana kwamba anakuwa mbele ya Bakari ambaye Bakari pia na yeye sio kwamba naye pia ana mchango wake mzuri sana kwa JKT Tanzania, lakini yeye anakuwa na minutes nyingi za kucheza zaidi uwanjani.
Of course amefanya kitu kizuri sana.
Na ndio maana binafsi utaona Azam ameruhusu bao lakini hana saves. Sio kana naeleweka vizuri. Yaani mimi Diarra ana daraja lake kati ya magolikipa bora Afrika. Sio kana naeleweka vizuri. Yaani that is a class ambayo ameshaijenga na hakuna anaweza kubadilika naye. Tunapozungumzia mchezaji bora wa mwezi tunaangalia fomu yake na namna gani amehusika kwenye kutengeneza matokeo kwenye timu yake ndani ya mwezi huo husika. Yeye amehusika kwa kiwango gani? Mchezo wa kwanza daraja lake ni lile lile, litabadilika kupanga mabeki na hiyo ni daraja lake la kawaida la siku zote. Lakini amehusika vipi, ameshughulishwa vipi, ndio kitu ambacho kinanishangaza. How comes anakuwa ni sehemu ya wachezaji ambao wanaibuka kuwa washindi. Binafsi sikutegemea kwamba hata angekuwepo kwenye wale watu watatu, kwa sababu ukiwa ni goalkeeper wa Simba, wa Yanga, wa Azam, wa Singida, Hatutegemei umecheza na timu za madaraja ya chini halafu zikushambulie muda mwingi. Kwa hiyo kazi yako inapungua kwa sababu timu yako itapossess zaidi mpira kuliko wapinzani, unless ucheze na JKT wanaweza kukusumbua vile vile. Lakini timu yako pia itakuwa inashambulia zaidi kuliko wewe kushambuliwa. Kwa maana yake wewe utakuwa hujihusishi zaidi na mchezo kwa kutumia mikono labda pale wanapotaka labda kupunguza pressure kurudisha wewe mpira kwa kutumia miguu yako uweze kuchezesha, jambo ambalo sio jukumu mama la golikipa. Kwa binafsi mimi kama ningeambiwa nitoe tuzo, kuna uwezekano hata Diarra kwenye watu watatu asingekuwepo. Kuna nafasi za watu wengine, kwa sababu tunazungumza hapo ni kwamba yeye amechangia alama 4 kwenye kikosi chake.
Okay.
Kuna watu wa Singida wamechangia alama 6 kwenye kikosi chao. Walistahili kuwa sehemu ya conception ya kuonekana. Kwa hiyo pia kuna wachezaji ambao wameperform vizuri lakini walicheza mechi moja moja kwenye huo mwezi. Kwa hiyo hatuwezi pia kuwaweka kwa sababu ya minutes ambazo wamecheza. Tunaangalia kwa mfano, tukienda kuangalia Simba walifanya vizuri lakini walicheza mchezo mmoja tu mwezi Septemba. Yes, kwa hiyo binafsi nitaondoka na Diarra kama golikipa bora wa level ya Afrika, lakini hakuwa na form bora ya kuchaguliwa kuingia kwenye kinyang'anyiro cha tuzo na wala hakustahili kupewa tuzo ya mchezaji bora wa mwezi. Hayo ni maoni yangu binafsi.
Ila mimi nimependa mwisho wa siku kwamba hata kama mechi umecheza moja, zimechezwa ngapi, tuzo ya mwezi itoke hivyo hivyo. Mimi nimependa hiyo kwamba ikae hivyo kwa sababu kuna timu unajua zimecheza mechi tatu Kwenye mwezi Septemba ule zimepiga zao, watu wamepiga.
Yeah.
Yaani mpaka sasa hivi watu wana mechi tatu, lakini kuna timu zina mechi mbili. Nafikiri Simba, Yanga, Azam, Singida
Wana mechi mbili mbili.
Mechi mbili mbili.
wana mechi mbili mbili kwa sababu ya vile vipolo vyao vya mechi za awali zile za kwanza kabisa.
Yeah.
Nafikiri zitachezwa baada ya ligi kurejea tena. Simba na TRA.
Lakini pia watakuwa na viporo vingine tena. Watakuwa pia na viporo vingine kwa sababu ya michezo pia ya kimataifa itaendelea tena.
Sawa. Bwana, taarifa nyingine ni kuhusiana na inaelezwa kuwa kimya kimya Yanga wameshafanya maamuzi ya kuachana na Romain Folz, na inaelezwa kuwa kwa sasa wako katika mchakato wa kutafuta kocha mwingine kuja kuichukua timu kurejesha pale ambako wanadhani ilikuwa, na anatajwa Sead Ramovic ambaye aliwahi kupita ndani ya Young Africans kama sehemu ya kumrejesha tena. Yanaelezwa hayo.
Maana mwanzo ilikuwa imeelezwa Simba wamepokea CV za makocha 400 sijui 200.
Yes, akatajwa Nabi.
Unakumbuka tulikuwa wote pamoja hapa. Nikaulizwa swali na Yasin Majengo. Baada nimjibu nikacheka. Unajua kwa nini nilicheka? Kwa sababu nafahamu timu za Bongo, CV za makocha zaidi ya 100 uweze kuzichanganua na umpate huyo kocha sahihi wa kumaliza msimu ambao tayari umeshaanza, tayari mcheza mechi za kimataifa, mechi za ligi, tayari pressure ishaanza kuwakamata wachezaji. Kocha mnamuondoa, afu nataka ulete kocha mwingine katika CV za makocha zaidi ya 100 kwa muda gani, na kuna wataalamu wa kiasi gani wa kufanya tathmini ya hizo CV na ukapata kocha sahihi. Hicho kitu mimi kilinishangaza na kilinishangaza kusema kweli, nikajua kabisa kwamba Simba hawataweza kupata kocha sahihi katika hizo CV zote ambazo ndo zinaelezwa kwamba ndo wamezipokea, na sijui kama zilikuwa ni za kweli. Sasa hiki nacho ambacho nakifanya Dar es Salaam Young Africans ndio matokeo ya kufanya maamuzi kwa mihemko, kwa sababu unamrudisha tena kocha ambaye ulimuondoa kwa matokeo ambayo alikuwa haridhishi, kwa sababu yule kocha mechi ya kwanza tu alionyesha hizo flaws. Huyu Romain Folz, so mechi ya kwanza kila mtu aliridhishwa na kile ambacho anakifanya. Lakini Sead Ramovic mechi yake ya kwanza tu katika mazingira ya Dar es Salaam Young Africans alishatoa wasiwasi kwamba huyu hawezi kudumu katika hii timu, kwa jinsi ambavyo mashabiki wake wanavyoweza kupressurize club ikafanya maamuzi ya haraka haraka, kwa jinsi ambavyo viongozi wa Dar es Salaam Young Africans wanavyozidi kujiongezea nguvu ya kufocus na mambo ya msingi, hawataki kupotezwa kwenye njia na makocha ambao uwezo wao ni mdogo. Nikawa na wasiwasi na maisha ya Sead Ramovic, lakini tena alipoenda huko nako mambo yake nayo pia sio mazuri. Takwimu zipo na zinajieleza, sio mazuri. Unamrudisha Dar es Salaam Young Africans ambayo inataka kuvuka sasa kutoka level ya kuwa timu kubwa tu katika ukanda wa Afrika Mashariki na kuwa timu kubwa Afrika kiujumla. Huwezi ukaishi na kocha aina Sead Ramovic. Kama tu unashindwa Kumpatia nafasi na muda wa kutosha Romain Folz akaendelea kufanya kazi yake ambayo ndio kuna kasoro zinajionyesha, lakini hizo kasoro na kuzirekebisha. Ni kocha ambaye ndo ameanza na timu, ni kocha ambaye anajua angalau kwa sasa hivi mchezaji mmoja mmoja anafahamu ubora wake na udhaifu wake, anafahamu nguvu yake na weakness yake mmoja mmoja. So wote ambao wameshawafahamu Romain Folz, kwa sababu hakuna hajakaa na timu kwa muda mrefu kuijua timu yake complete kwa 100%. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo inapaswa aachwe, lakini sasa anaachwa vipi na wakati tayari pressure kutoka kwa mashabiki kwenda kwenye uongozi imeshakuwa ni kubwa, na sasa ambacho kinafanyika ni maamuzi tu ambayo yanazingatia hisia kuliko kuzingatia mambo ya utaalamu. Sasa Sead Ramovic anakuja kwenye timu ya Yanga kama kocha wa muda ama kocha wa kumaliza msimu? Hilo nalo swali jingine sasa, kwa sababu kwa quality yake huwezi kusema kwamba huyu ndo kocha wa kumaliza msimu na Dar es Salaam Young Africans. Ikiwa tu kwa Romain Folz ambaye anahitaji muda na nafasi ya kutosha, hamumpatii hicho kitu. Kwa hiyo Dar es Salaam Young Africans na Sead Ramovic sioni kama ni combination nyingine bora kwa upande wa mabingwa watetezi, na ni kama wanazidi kujishusha zaidi kwenye zile rank ambazo tayari tumeshaona ni timu ambayo inaelekea kufanya mambo makubwa zaidi katika miaka ijayo.
Yako mengi ambayo yanazungumzwa kwenye hiki ambacho kinaendelea, lakini ukweli unaelezwa kwamba anaweza asirudi, yuko Afrika ya Kusini. Ukweli unaelezwa kwamba yeye na Yanga inawezekana ndio ikawa mwisho wa kufanya kazi, na sababu timu hairidhishi jinsi ambavyo inacheza. Sasa hili pia linapigwa tiki na mashabiki ambao waliimbaimba sana kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City ule. Unakumbuka eh?
Yeah, nilisikia wakiimba.
Mashabiki walikuwa wakiimba pale, hatukutaki, hatukutaki, hatukutaki. Sasa kocha sijui kama alikuwa translated na kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa pale na mashabiki.
Yeah.
Kwa sababu nimeona pia kwa mfano Ulaya nimeona jana bwana kuna kocha amezuiwa. Ni basi la wachezaji limezuiwa.
Okay, nimezuiliwa.
Championship, nitaambieni timu yenyewe nani?
Sio Rangers.
Timu ya Champion Rangers, ni Rangers, Rangers, Scottish kule.
Yeah, Scotland.
Na ikabidi bosi wa timu atafute gari nyingine, kutafuta namna nyingine ya kutoka uwanjani. Mashabiki walivyojua bosi anatoka wakataka kuliwahi na gari of course. Lengo lilikuwa ni kuwazuia ili waeleze maumivu yao, kwa sababu nilikuwa naona video, utaziona video ziko mbalimbali kwenye Instagram kule, mimi niliona Twitter pia.
Ikabidi polisi.
Mashabiki walikuwa wanaongea kwa uchungu mbele ya gari la wachezaji, na wachezaji walirudi wakaingia koridoni hivi, lakini watu wakabaki kuongea, wenyewe mnatuzingua, haiwezekani. Sasa ndio hiki ambacho pia mashabiki wa Young Africans wamefanya. Mashabiki wana nguvu bila shaka, lakini hiki ambacho kama Yanga watakifanya, maana yake watakuwa wamesikiliza mashabiki wanachokitaka.
Yeah.
Sasa hapa kuna mawili. Kuna mashabiki wanachokitaka, alafu kuna dira ya club.
Yeah. Na kati ya nyakati ambazo zinanishangaza ni wapi mashabiki, yani hii issue ya kwamba timu haichezi vizuri ilianzia wapi mpaka ikafika kwenye mashabiki kuivaa na kuichukua, lakini at the same time uongozi nao ukaanza kuingia kupata baridi. Kwanza lazima tuangalie source yake ni nini. Ni kweli timu haichezi vizuri, haichezi vizuri ukilinganisha na nani? Haichezi vizuri ukichukua reference ni ipi ya timu ipi inayocheza vizuri, sio inaelewa vizuri. Lakini kiuhalisia nadhani Kevin ameelezea vizuri sana. Timu yoyote nzuri inahitaji utulivu kwenye maeneo makubwa mawili.